Naomba tuende polepole watumishi wa Mungu. Huyu Roho Mtakatifu wa Wapentekoste ni roho yupi? Ni roho yupi? Ni roho yupi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Imani Sadoki, ni mshirika wa kanisa la FPCT Chongomani almaarufu kwa jina la Simirina. Pia mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Makanisa mtaa wa Kiparishi. Niko hapa kuwakaribisheni watu wote katika sikukuu zetu za Pentekoste ambazo zinatarajia kuanza kufanyika tarehe 6 ya mwezi huu wa 6, tarehe 7 hadi tarehe 8 ambayo itakuwa ni kilele cha sikukuu zetu za Pentekoste.
Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa ndani ya nyumba hiyo, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Na wakaribisha watu wote, dini zote, kabila zote, karibuni watu wote, na Mungu aweze kuwabariki. Amen.
Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa ndani ya nyumba hiyo, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Biblia inasema kanisa lilikuwa gizani. Kwa hiyo sasa Gideon alikuwa ni kwaya master siku hiyo, anaimbisha tu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haleluya, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, hakuna mwingine. Jamaa wanachapa wanakwenda kwenye mlima ambao umekaliwa na maadui, huku wanaimba, hawana silaha, vitu vya ajabu sana. Hii ndiyo kazi ya Mungu. Kwa hiyo Wapentekoste, kwa sababu tumepona, kazi yetu tunapenda sana kudensi, tunapenda sana kuimba. Amina, watumishi wa Mungu. Sijakusomea vitabu bado, siwe na haraka basi. Tuimbe tumepona, tunaimba tumepona jamaa, tumepona na uchawi sisi. Ndio sababu sisi tunaimba sana, ndio sababu tunaimba na baadaye tunapitia, kwa sababu pia tunajifunza. Roho Mtakatifu wa Wapentekoste. Ningekupitisha kidogo kwenye kanuni ya imani yetu. Tunaamini katika, tunaamini katika, tunaamini katika kwanza wokovu katika Kristo.